Naona mashabiki wamechachamaa kweli kweli. Ebana, siku ya jana Zino nilikuja hapa kukujuza nominations kwenye tuzo za TMA, yani Tanzania Music Awards. Waandaaji wa tuzo hizo walitoa orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa kuwania au kushiriki au kushindania tuzo hizo kwenye vipengele mbalimbali. Kizungu tunawaita nominees. So nominees waliwekwa hadharani kwa mara ya kwanza siku ya jana, na nilikuja hapa kukujuza katika hali isiyokuwa ya kawaida. Watu walishangaa kuona wasanii wote Wasafi pamoja na Next Level Music kutotokea kwenye tuzo hizo, lakini haikuwa ajabu sana kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa amekwisha ongea hapo awali. Tuzo hizo wadau wengi wa muziki wameona kama haziko sawa hivi, hasa hasa baada ya hizo nominations kutoka. Wadau mbalimbali wa muziki wanaona kama categories haziko sawa. Na mimi pia baada ya kupitia pitia nikaona kuna mapungufu mengi sana. I don't know waandaaji wa tuzo hizi walikuwa wanawaza kitu gani. Mfano, hii ni mfano tu, kipengele cha Best Female Artist of the Year, msanii bora. Hii ni Female Hip Hop Musician of the Year, msanii bora wa hip hop wa mwaka wa kike. Kuna dada mmoja anaitwa Zuhura, au anatumia jina la Lolo da Prince. Ukijaribu kufuatilia kazi zake, najua wengi hamfahamu, lakini ukijaribu kufuatilia kazi zake utakuta da ebane, kwanza sijaona kama anaimba hip hop, lakini baada ya kufuatilia moja kati ya kazi zake ambazo naweza kusema alitoa official ni hii hapa. Hebu sikiliza kifupi sana alafu nitarudi.
Yani wazee dunia nzima nione kama yangu, ni wenye majumba, magari na pesa ni ya wao. Nitakukabidhi unite dari wako wa ubani mama yoyo.
Ukijaribu kuangalia kuanzia production ya audio, ukijaribu kuangalia production ya video, unaweza kuona ni kama masiara hivi, lakini amewekwa kushindania tuzo hizi kubwa kabisa hapa Tanzania kwenye hicho kipengele cha Best Female Hip Hop Musician of the Year, msanii bora wa hip hop wa mwaka. Du. Na hiyo ngoma official ameitoa miaka kama mitatu hivi iliyopita. Sasa sijajua kwa nini ameingia humu na amewekwa kwenye categories mbili. Sijajua. Jaribu kuangalia pia kwenye kipengele cha mfano Best Female Bongo Flava Musician of the Year, msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka wa kike. Kuna nani? Kuna Rosary, kuna Angela anastahili, kuna Sarafina pia anastahili, lakini pia kuna Mary G. Sijaona umuhimu wa Mary G kuwepo hapo. Nadhani watu wengi ile jina litakuwa geni kwenu. Sasa sijajua wamefuata vigezo gani hasa. Hii nafasi nadhani hapo angemweka hata Maua Sama. Sama sidhani kama alikuwa stahili kukaa hapo. Best Female Bongo Flava Musician of the Year. Sasa sijajua vitu gani hasa walikuwa wanaviangalia. Ndio maana hata Diamond mwanzoni kabisa alihoji vitu gani hasa wanaviangalia ili kumweka msanii katika hizo categories zao ambazo walikuwa wanaweka. Kipengele kingine ni cha Best Male Bongo Flava Musician of the Year, msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka. Eti kuna Jux, kuna Ben Pol. Ben Pol kuwepo hapo astahili. Tuwe wawazi, tuna wakweli na tuache kuogopa ogopa. Hata kama Diamond na wasanii wote wa Wasafi tumewatoa kwa sababu wao hawakutaka kushiriki kwenye tuzo hizi. Haya, mtu kama Jay Melody alikuwa hastahili kushiriki au kuwania tuzo hizo katika hivi vipengele ambavyo ameviweka. Jay Melody mwaka jana, as you know, alikuwa na hit moja kali sana, Hubahulu. Lakini sio tu hiyo Hubahulu, alikuwa na ngoma kama Najieka ikafanya vizuri sana. Sasa nashindwa kuelewa Ben Pol anakaa kwenye sehemu kama hiyo, huku Jay Melody eti hajatokea kabisa kwenye category yoyote ile katika tuzo hizo. Nashindwa hasa kuelewa kitu gani hasa hao waandaaji walikuwa wanakizingatia zaidi. Ben Pol nikikwambia unitajie hit yake kwa mwaka jana 2021, nadhani utagugu mpaka uchoke. Right? So ni ukweli usiopingika kwamba kuna mapungufu mengi sana katika hizi tuzo. Sidhani kama natakiwa kuendelea sana kukosoa, lakini ukweli sometimes inabidi usemwe tu. Ukiachilia mbali swala la Diamond, nadhani Diamond hakueleweshwa vizuri vigezo gani hasa wao wanaviangalia ili kuweka hata hizo categories. That's why hakutaka kabisa kutokea yeye pamoja na wasanii wake wa Wasafi. Diamond, Rayvanny, Zuchu, sijui nani, wote hawajatokea katika tuzo hizi.
Kwa hiyo nadhani hakujulishwa au hakufahamishwa vigezo gani hasa wao wanavitumia. Nami pia nimeshangazwa hata na hizo categories ambazo wamezipanga. Nimekaa nikapitia kwa umakini wa hali ya juu nikaona du, hili tatizo hili. Sasa habari hiyo pia hazino siku ya jana nilipost kupitia Instagram page yangu na watu wengi sana waliacha maoni yao, comments nyingi sana. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu walioyaacha kuhusiana na tuzo hizo za TMA au Tanzania Music Awards. Mfano huyu anaitwa Kimwaga TZ anasema kwamba tuzo gani hizo, so yeye hazitambui, akika emoji za kucheka. Anaitwa Kim Gabi anasema kwamba sasa tuzo gani hizi. Anaitwa Banila na anasema kwamba hazituhusu sisi. So anadai kwamba wao haziwahusu. Mashabiki wengi sana wa Wasafi wamezikana hivi hizo tuzo na sidhani kama watashiriki kwa namna moja au nyingine. Unajua, tukiachilia mbali ushabiki, lakini Wasafi ni watu ambao wana mashabiki wengi sana kwenye industry ya muziki ya sasa hapa Afrika Mashariki. Naweza kusema nusu hivi ya mashabiki wa muziki ambao wanafuatilia muziki ni mashabiki wa Wasafi, alafu nusu nyingine ndio wanaanza kugawana wasanii wengine. Hilo liko wazi. That's why msanii yoyote yule ambaye Diamond Platnumz anamintroduce basi anapokelewa kwa mapokezi mazito na makubwa kweli kweli. Walianza kina Harmonize wakapokelewa wakahit, wakaja kina Rayvanny wakapokelewa wakahit. Kila msanii ambaye Diamond Platnumz anamintroduce ana hit kwa sababu Wasafi wana mashabiki wengi sana sana kwenye hii industry. So mashabiki wengi ni kama wamezikana hivi na wazitaki hizo tuzo, wamezisusa. Anaitwa Stanislaus na anasema kwamba hizi kaandaa Steve Nyerere au anaitwa Afya na anasema kwamba yani Kayumba phobia wapo. Du. Anaitwa Nguo za Kiume anasema kwamba ase ngoja kukuche tutajua mengi. Anaitwa Khalid Isa Chibu anasema kwamba vichekesho hivi jamani. Yusuf Dule anasema kwamba hizo ni za mchongo. Anaitwa Dule Bites anasema kwamba jamani Damian Soul ni upcoming. Anaitwa Alnane anasema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Anaitwa Hakim Gabi anasema kwamba best male A of the artist of the year Ben Pol anafanya nini hapo? Yani wote hakuna kitu amefanya cha kuweka hapo, labda hamo tu. Anaitwa Aziza Yasin anasema kwamba kazi ya Steve Nyerere za mchongo hizo hatutaki. Anaitwa Joseph nani anasema kwamba hamna tuzo hapa, ili ni gololi tu. So watu wengi ni kama wanazikana hivi hizi tuzo na hawazitaki. Anaitwa J Morez anasema kwamba Real Jay Melody hayupo. Du. Anaitwa Good Luck anasema kwamba zinapoteza thamani mapema hivi. Zinashindwaje kufaa kama awali WCB hawapo? Jamani, so kila mmoja naona yani ni mashabiki wengi sana ni kama wamezisusa hivi tuzo hizo. Na nadhani hii itawaharibia sana waandaaji wa tuzo hizi. So it's better wajitafakari upya na wajue namna gani hasa hata kama wasanii wa WCB wakikosekana kidogo watende haki. Nadhani utakuwa shahidi wa hili ambao nimekuambia, msanii kama Jay Melody alikuwa hatakiwi kabisa kukosa, kwa sababu yeye, unajua wasanii wa Wasafi wanategemea sana tuzo za nje na wao huko wanatambulika, kwa hiyo wanaweza kupata tuzo za nje, lakini wasanii wa hapa ndani, mtu kama Jay Melody lazima umhamasishe kwa kumpa tuzo kama hizi. Ndio maana mwanzoni kabisa niliwaambia kwamba hizi tuzo sio za muhimu sana kwa wasanii wale ambao tayari wamekwisha anza kuvuka boda, lakini kwa wasanii wa ndani hapa zina umuhimu mkubwa sana. By the way, maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.